Mara baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kukamilisha mchakato wa kura za maoni hapo jana, hali imeanza kubadilika kwa baadhi ya viongozi waliokuwa wakitarajiwa kurudi tena kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Mchakato umeacha majina mazito yakipigwa chini na wajumbe, hali iliyoashiria wimbi jipya la mabadiliko ya ndani ya chama hicho tawala. Miongoni mwa waliokumbwa na kishindo ni mwanasiasa mkongwe Esther Bulaya ambaye aliwahi kulitumikia bunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwakilisha jimbo la Bunda mjini kwa miaka kadha kabla ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Safari ya kutaka kurejea bungeni kwa tiketi ya CCM imegonga mwamba baada ya kushindwa katika kura za maoni. Majina mengine makubwa yaliyoanguka ni pamoja na Dr. Hamisi Kigwangala aliyewahi kuwa waziri wa afya na mbunge wa Nzega, ambaye safari yake ya kurudi bungeni imekatishwa baada ya kushindwa kwenye kura za maoni.
Ni wataarifu tu kwamba sijafika jimboni muda mrefu, kuna mchwa wana kula kula hapa na pale, lakini kama atakuwepo mtu ambaye ataweza kushindana na mimi kwa vigezo, basi achukue fomu na ashindane. Nzega ni njema na atakaye aje.
Mwingine ni Exaud Kigahe aliyekuwa naibu waziri wa biashara na mbunge wa Mufindi Iringa. Alexander Mnyeti aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa na sasa akijaribu kurudi bungeni kupitia jimbo la Misungwi. John Mihayo Cheyo aliyejaribu bahati yake katika jimbo la Kwimba. Petermsigwa ambaye aliwahi kuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa Iringa mjini kwa zaidi ya miaka 10. Safari hii alikuwa akiwania tiketi ya CCM lakini naye ameangushwa na wajumbe. Jessica Msambatavangu aliyewahi pia kuwa mbunge wa Iringa mjini ameangushwa pamoja na Msigwa katika mchuano huo mkali wa mabadiliko ya ndani ya chama. Katika jimbo la Kigoma mjini, mwanamuziki maarufu na mtangazaji Clayton Chipando alimaarufu kama Baba Levo naye amejikuta akinyimwa ridhaa ya kuwa mgombea wa CCM. Alishindana vikali na Kilumbe Shabani Ngenda ambaye alipata kura 2168 dhidi ya kura 2080 za Baba Levo. Ushindani ulioacha gumzo ndani na nje ya mkoa huo, huku Baba Levo akitaka kura zake zihesabiwe upya baada ya kuonesha kutokuridhishwa na matokeo hayo. Majimbo mengine ambayo yameshuhudiwa mabadiliko makubwa ni pamoja Baruani Muhuza ambaye pia ni mwandishi wa habari kutoka kituo cha Azam TV ameanguka. Arusha mjini ni Salim Kikeke, mwandishi wa habari nguli na sura maarufu ya runinga, naye hakufua dafu mbele ya wajumbe. Tarime mjini ni Esther Matiko, mwanasiasa machachari wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sengerema ni William Ngeleja aliyewahi kuwa waziri wa nishati. Buchosa ni Charles Tizeba aliyewahi kushika nafasi ya waziri wa kilimo. Ukerewe ni Joseph Mkundi. Songwe ni Deus Sanga alimaarufu kama Jah People. Vunjo ni Dr. Charles Kimei, mchumi na mbunge wa zamani. Geita mjini ni Upendo Peneza aliyewahi kuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuhamia CCM. Mchakato huu umeonyesha kuwa CCM imeingia katika hatua mpya ya kufanya tathmini ya kutoa nafasi kwa damu mpya, huku wajumbe wakitoa kauli nzito kuhusu uongozi wanaotaka kuelekea uchaguzi mkuu. Wachambuzi wa siasa wanatafsiri matokeo haya kama kilio cha mabadiliko ya ndani ya chama, ambapo sura mpya zinapewa nafasi huku baadhi waliotumika kwa muda mrefu wakiondolewa kutokana na maamuzi ya wanachama. Endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi za uchaguzi, siasa na mchakato wa kura za maoni ndani ya vyama vikuu vya siasa nchini. Mimi ni Fredi Seleli wa News Update Media.